Dada.
Dada.
Dada. Dada.
Kaka. Dada yeye ni ujue dada. Kaka fanya maarifa yote ndio mkubwa basi. Ah.
Yaani hata sielewi mimi kwa kweli jamani. Dada. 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 Hamisi dada, Hamisi.
Ah.
Hata sielewi hapo sina fanyaje yani.
Dada. Dada. Fumbua macho dada.
Wifi.
Hebu sogea basi na wewe dada.
Dada vipi tena?
Kaka hebu fanya maarifa basi kama dada.
Habari ya nyumbani sio nzuri. Unachokitaka sio kizuri. Umezamilia kweli? Kilivyotoka kwenye moyo wako kabisa. Hebu njoo uchungulie. Usishituke, kwani si umekuja kwa sababu hii? Wanadamu, wanadamu. Umezaa naye? Makonde wachivika makonde kapachikina che makonde kachivika makonde. Shika. Umeona hiyo? Funga mkono. Hiyo dawa ilivikatakiwa umwekee kwenye chai. Sasa maji ya moto ya chai usichanganye. Ulivikachanganya kuna haya mawili, alivikaja kubuka simba ama kiumbe kingine ndudu yoyote. Sasa ama akageuka mpofu. Jua wewe mpofu wa nini? Sasa usije ukasema sijakwambia. Sawa sawa. Hiyo unatakiwa uweke.
Kwenye chai. Sawa sawa. Nyanyuka. Nyamuka. Sikiliza. Ulivyokafanikiwa unachokitaka, leta sadaka ya mizimu. Sawa sawa? Usigeuke nyuma mpaka utoke kwenye huu mlango hapo, nitaa kwenye huu mpaka wangu, mpaka wa nyumba. Sawa sawa? Waite.
Dada mzima?
Mzima vipi mdogo wangu?
Safi, nimetoka kwako sasa hivi, mbona sijakukuta, ulikuwa wapi?
Nilitoka kidogo. Nimewapigia simu wewe upatikani, Danu hapatikani. Kaona niende mwenyewe.
Umefanikiwa lakini.
Nauliza tena.
Yaani wewe
Mstari jibu hilo ndugu yangu. Twende nyumbani tukaongee vizuri.
Dada. Mimi hata siingii ndani, yaani na haraka Niambie tu hapa hapa.
Tena. Basi kaa hapa. Haya, sio mbaya.
Niambie.
Nishatoka huko kwa mtu wetu yule. Kama unavyojua. Nishamchukulia unyunyu. Hapa kilichobaki ni kazi tu.
Shoga yangu umekariri lakini na nini maelekezo.
Nakumbuka sana. Nakumbuka vizuri.
Maana wewe nakujua.
Sasa nimtilie kwenye maji.
Kwenye maji
Na akija tu yule na anavyojuaga kuwa na kiu.
utafanikisha, lakini
Haraka sana hilo ondoa shaka. Msema sema maji, maana mimi nimesikia vizuri.
kwa makini ndugu yangu, maana dawa hizi ushangaa watokea madudu mengine.
Usijali, hilo lazima liende sawa. Unawaza nini? Hata usiwaze.
Haya
Yaani hilo lazima liende sawa. Tena kamwambie dada yuko tayari huko yaani kilichobaki hapo ni utekelezaji tu, habari watazipata.
we sawa, haina shida, ngoja niwahi huko nyumbani nikamwambia habari atafurahi nakwambia.
Haya mdogo wangu, wasalimie. Wasalimie. Wewe mwambie baadaye nicheki akitaka.
Haya poa.
Haya, hata nikusindikize kidogo.
Haya.
Wewe mtu. Mtu.
Habari yangu.
Bwana. Jua naka kinoma, amesingia ndani joto wangu. Wewe mwenyewe umekatika. Unakotoka kote hamna umeme.
Nakuja.
Tena waje kunywa mke wangu kwanza wake na sio kwa joto ninalolisikia.
Pole, jua kali.
Jua naka kweli. Vipi mbona zina maji nini shida?
Wewe ulivyotoka tu nyuma mvua. Ndio balaa hilo. Unajua tena nyumba zetu.
Mbea mke wangu bondeni huku tuame.
Tutahama tu. Tunamaliza ile nyumba.
Usiwaze, usiwaze mke wangu. Ninakupenda mke wangu.
Poza koe.
Mke wangu. Mke wangu.
Nini?
Sioni kabisa mke wangu, sioni.
Ingapi? Ingapi?
Sioni mke wangu.
Hizi.
Sioni mke wangu mimi sioni. Mke wangu kwani kuna nini mke wangu? Mbona sioni? Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Nakuja.
Mke wangu mimi sioni mke wangu. Mke wangu sioni. Sioni mke wangu. Mke wangu mimi sioni. Kwa nini shida ni mbona sioni mke wangu ghafla tu sioni jamani.
Wenyewe.
Oh. Nani?
Jomba.
Ah, anko.
Nyumba zako hapo.
Vipi?
Safi. Shikamoo anko.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Kali. Niko hapa bwana.
Ah, chizi.
Na mchizi wenyewe.
Nakuaje?
Da.
Ah, fresh.
Mjomba.
Vipi? Naam mjomba.
Mjomba wangu.
Naam.
Kwanza pole sana.
Kawaida mjomba. Kawaida maisha tunajua.
Umewatambua wageni?
Hamwezi jua. Nani? Mke wangu? Eh bwana, wajomba walio mkuja hapa.
Sisi ujio wetu hapa kuhusu swala lako wewe, matatizo uliyokuwa nayo. Kuna sehemu nataka tuende.
Ah, sawa, safari njema. Au?
Namaanisha kwamba yani kuna sehemu nataka tukupeleke ujue matatizo uliyokuwa nayo.
Mimi sina matatizo bwanangu. Mimi mjomba, mimi mke wangu tusiende hospitali hapo unapoona. Nishajua tatizo nini. Lakini sasa huko mnataka kunipeleka nyinyi, mimi manio sina na unajua mimi manizo sina. Yaani wewe uchokijua mjomba, tusiende hospitali mimi. Tatizo ushalijua safi.
Hivyo mtoto una akili kweli wewe? Sisi tumetoka tulikotoka, tumekuja hapa tumekuambia kuna sehemu nataka tukupeleke juu ya matatizo uliyokuwa nayo. Sasa hizi unasema wewe mimi mke wangu sio hospitali sio kufanyaje? Hivyo unajielewa kweli wewe mtoto wewe?
Jomba taratibu.
Eh, na wewe hapo.
Wewe tulia.
Huyu ni mume wangu.
Tena unyamaze.
Haya mambo ya kifamilia haya.
Ah,
Huyu ni mume wangu.
Mjinga mmoja wewe.
kuhusu mume wako umeolewa, tunakujua sisi. Nyamaza.
Shamba mmoja wewe.
Huyu ndio familia yetu sisi, umesikia wewe?
Sikiliza wewe. Umesikia wewe? Usituone sisi wajinga. Sawa? Tunakaa tunapoteza muda wetu kuja kwako wewe hapa kwako ili tufanye moja mbili tatu juu ya maisha yako, alafu unakuja kutuletea habari zema wewe hatutaki. Nimekuambia kuna sehemu nataka tuende tukupeleke.
Unang'ang'ania mwanamke huyu, mwanamke huyu umemuoa huyu mpaka unang'ang'ania naye.
Sio umeelewa? Huu ujinga ujinga wako huu.
Mjomba, narudia kusema yale yale. Huyu ni mke wangu. Haya ni maisha yangu. Naomba mtuache. Kwani mnatuingilia sana? Mtuache.
Mtoto mpumbavu huyo.
Mimi nitaenda hospitali na nitapona na nitakuwa safi. Ah, maisha tu, kwenye maisha kuna mambo mengi. Kuna leo na kesho. Ndio maana naambia mwanadamu kabla hujafa hujaumbika.
Aha. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi wapumbavu, mimi na mdogo wangu kuja hapa tunakuelekeza swala la kwako wewe, wewe hutaki kuelewa, si ndio?
Naomba muondoke bwana. Naomba muondoke.
Kwa hiyo sisi wajinga eh?
Mbona unaonekana mwanga?
Mdogo wangu Hamisi, tuondoke.
Nyinyi nendeni bwana. Nyinyi nendeni.
Sisi tuondoke, wala haina shida.
Nyinyi nendeni tu.
Sawa eh?
Hivi wewe ni Chenga namjua mimi ama?
Nasemaje? Wewe tuondoke.
Nendeni. Nendeni.
Dunia itakufundisha. Si unatudharau sisi?
Sawa. Sawa.
Matatizo uliokuwa nayo tunataka tukusaidia unakataa, si ndio? Sawa, haina shida. Sisi tunaondoka mjomba.
Sawa.
Ila wewe mwanamke.
Mtoto mjinga sana wewe.
Wewe mwanamke. Kaa kwa kutulia, kaa kwa silence.
Sisi twende. Mdogo wangu tuondoke. Yesu anamsamini.
Mke wangu.
Mume wangu.
Wana ndugu wa kawaida mke wangu.
Usijali.
Sasa mke wangu, fanya mpango mimi nile mke wangu maana
Chakula sasa hivi, yaani hata usijali.
sawa mama. Mimi nipo hapa napunga punga upepo.
Achana nao, wamekuja kukuchefua tu.
Ah.
Ah, vipi ndugu zangu?
Safi, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Safi, kwema.
Naona tumekutana tena.
Eh.
Niambie.
Safi.
Umetokea wapi huko?
Ama tumetoka hapo kwa anko wetu. Ila majibu alotupa, yani tukichokutana nacho sijategemea.
Ah. Kwa Chenga.
Huyo huyo.
Ah. Ila ndugu zanguni, sikizeni nikwambieni. Yule ndugu yangu au rafiki yangu nimeshamshauri sana, ila hapendi kunisikiliza kama rafiki yake.
Ndio.
Yule mwanamke wake ni wizard. Kama wewe ndo mkubwa, kwa sababu hata nikimwambia huyu bado mdogo. Wewe najua unakaa na mwanamke unaelewa. Yule ndugu yako yule, fanyeni mpango mumtoe pale. Yaani mpango wote fanyeni mumtoe. Mwanamke ni wizard sana yule.
Ni mke wake eh?
Sana.
Si nilikwambia?
Tatizo hata kama tunafikiana hapa, mwanamke kashambana kichwani, hata muongee nini hawezi kuelewa. Hapa nimeshoka.
Mimi nimemshauri sana bwana Chenga kama rafiki yake, ila nimeshindwa. Ila nyie fanyeni mpango mumtoe, kama wewe ndo mkubwa mjomba.
Ila mimi nimekuelewa hapo. Yaani umeongea kitu moja pointi sana leo.
Kaka, hata kama hii pointi tunaongelea hapa hapa, shida ni Chenga. Chenga hata muongee kipi kinapita hii naelewa. Mwanamke kampanda kichwani, hadi na muongee vipi hapa hawezi kuelewa.
Sikilizeni.
Tumeenda mara ngapi kwake hapa?
Sikilizeni. Sikiliza nikwambie. Ndio maana nikwambie mdogo uelewe. Huyu ni mkubwa. Wewe kama mjomba, mimi kama rafiki. Yule anapata shida sana. Yule ndugu yangu mimi, yani kama rafiki yangu ila kama ndugu yangu. Siwezi kumtupa. Ndio maana mimi kila siku nikutana nyie na kushauri. Kama mjomba utanisikiliza, fanya hivyo.
Mimi bwana nimekusikia. Sawa eh? Mimi nimekusikiliza vizuri na hapa cha muhimu mdogo wangu, yule sisi mjomba wetu.
Ah, anakatisha tamaa.
Tusipoe. Twende.
Sikiliza basi brother. Baadaye mimi naelekea hivi.
Mimi nashukuru sana mdogo wangu kwa ushauri wako.
Hamna shida brother.
Mdogo wangu, ili jambo hili bwana liko serious. Tuondoke, yule si mjomba wetu.
Nishachoka, nishachoka.
Kaongea kitu moja cha muhimu sana yule rafiki yake.
Kwa sababu rafiki yake anajua.
Anajua sasa mtu mwenyewe ashauriki, yani nishachoka kaka.
Mdogo wangu yule sisi ankali wetu hawezi kutushinda yule, atapotea.
Baadaye ni basi.
Basi sawa mdogo wangu, tuondoke sisi, twende kule kule.
Sawa tena.
Wewe. Wewe nani?